Mzee, shikamoo.
Marhaba, karibu sana.
Asante sana. Habari ya uzima?
Habari nzuri, pole na kazi.
Asante sana. Mimi naitwa Magozi.
Okay, mimi naitwa Mabruki.
Ndio.
Ni mwakilishi au pharmacist msimamizi wa kampuni ya SUMA JKT Pharmaceutical Company Limited.
Ndio.
Ni makao yetu makuu yako Mwenge, Dar es Salaam.
Ndio.
Karibu na SUMA JKT kantini.
Okay.
Na tunajihusisha zaidi na usambazaji au ununuaji, uuzaji wa madawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Yes.
Hapa naona kuna bidhaa ambazo umekuja nazo kwenye maonyesho ya Nane Nane. Kubwa hasa ni lipi ambalo wateja watakapokuja hapa au Watanzania watakapotembelea humu ndani watanufaika kutoka kwa SUMA JKT PHARMACY?
Kwanza kabisa tunawakaribisha wateja wote.
Okay.
Pia bidhaa zetu ni nafuu sana na vitu vyote watakavyohitaji watavipata kwa wakati, kwa gharama nafuu sana.
Kwa gharama nafuu. Okay.
Yeah.
Mfano sasa wale ambao wanajenga nyumba alafu bado hawajaweka first aid. First aid kama ile inapatikana kwa gharama gani?
First aid kwa mfano hii hapa ndogo, hii hapa tunaiuza shilingi 80,000.
80,000.
Ya, na hii hapa ni ya watu 50.
Ndio. Inahudumia watu 50.
Watu 50.
Okay. Kadogo lakini kanabeba idadi kubwa ya watu.
50, yes. Hii hapa ni 180,000, ina watu 100.
Ya watu 100.
Yes.
Okay. Hii
Alafu hii hapa ni box la first aid ambao wewe mwenyewe unaweza kuitengeneza ukaweka vitu vyako humo, ikawa kama first aid ya kwako mwenyewe, au ikawa tunaita emergency kit ya kwako.
Okay. Unaweza kutengeneza. Okay. Sasa mtu anapohitaji labda amenunua hili boxi, anataka mumsaidie kutengeneza.
Yes, yes. Namna ya kutengeneza, Tunamkaribisha na tuna uwezo wa kutengeneza.
Okay.
Tunaweza tukaweka vitu ambavyo vikawa ni vingi zaidi ya hivi vya humu, na vingine ambavyo hata humu havimo, humu tukaviweka kwa gharama nafuu kabisa.
Okay. Kwa gharama? Okay.
Kwa reasonable price, Waingereza wanasema.
Okay.
Yes.
Vitanda kama hivi mzangu vinapatikana kwa gharama ipi?
Kitanda kama hichi hapa na godoro lake, gharama yake hii hapa ni 350,000 na nusu.
Au nikae kabisa hapa nje. 350,000. Ambapo pengine niliwahi kwenda nikaambiwa hiki 500,000.
Yes. Sasa huo ndio utofauti wetu. Alafu isitoshe
Nyinyi kwa nini 350,000?
tunatengeneza wenyewe vitanda. Kitu kama hichi hapa tunatengeneza wenyewe.
Aha. Mnatengeneza
Yeah. Tunatengeneza wenyewe na ndio maana ni imara sana.
uimara kwa.
Ni imara sana. Hapa tu kinatengeneza kwa sababu sijakikaza inavyotakiwa.
Hujakaza.
Yes. Yeah.
Ushauri sasa kwa wale wateja wenu wanapokuja kuhitaji bidhaa kutoka kwenu, mnawahudumia tu au kuna elimu kwanza ambayo mnawapatia alafu ndo?
Kwanza kabisa lazima tuwape elimu wanapochukua bidhaa zetu, na bidhaa zetu zina garantii unaponunua kwetu. Sio kwamba unanunua tunakuondoka, hapana. Na tutakuelekeza namna kufanya matumizi ya hivi vitanda. Yes. Na
Hivi ndio vile ambavyo huwa vipo wodini.
hivi ndio vitanda vya udini, na huwa tunaviita ni collapsing bed vile vile, kwa sababu ina sehemu ya kucollapse, mgonjwa akainua kitu kama vile.
Kama vile. Okay.
Yes.
Sasa hiki na hiki bei ni moja.
Hapana. Hii ni examination bed ambayo inauzwa 400,000.
Okay. 400,000.
400,000. Hii hapa ni kitanda ambacho mgonjwa anawekwa kwa ajili ya kumpima.
Okay.
Daktari anapotaka kumpima mgonjwa lazima amlaze kwenye hichi kitanda.
Sawa sawa.
Yes.
Ambapo sehemu nyingine hiki mimi niliambiwa 800,000.
800,000 mpaka 9 wengine wanauza.
Mpaka milioni.
Yes. Lakini sisi tunauza kwa 400,000.
Stretch
Yeah, stretcher sisi tunauza 250,000. Sasa nyingine mpaka 350,000 wanauza.
250 tu.
Yes.
Na hivi vinatengenezwa na Suma.
Hapana, hichi hatujawa na uwezo huo wa kutengeneza, lakini tuko mbioni.
Kwanza kutengeneza. Kama mmeweza hivi,
Kama tumeshaweza kutengeneza hivi na hivi na hivi hapa vyote, hicho hakiwezi kutushinda.
basi hiki kwa nini kiwashinde hakiwezi?
Hata hiyo bedside locker tumeitengeneza wenyewe. Yeah.
Hapa wawili wanalala.
Mmoja tu, ni special kwa mtu mmoja.
Mmoja. Okay.
Labda kama mama ana mtoto mkubwa mkubwa kidogo anaweza kalala naye tu.
Okay. Hii ni kwa ajili ya kujisaidia wagonjwa wale ambao
Hii ni kwa ajili ya kujisaidia au mgonjwa ambaye anashindwa kutembea vizuri, kuchuchumaa chini zaidi kutafuta choo kilipo, anaweza akatumia hichi.
Okay.
Na hichi vile vile kinajikunja na kujikunjua.
Unaweza ukakikunja na kukunjua.
Naweza nikakiona mzee wangu. Okay. La hasha. Hapa naenda nacho mpaka nyumbani.
Mpaka chooni. Hichi hapo unaondoka nacho, na unaweza vile vile kama mama au baba au mtu yote ambaye yuko ndani ana matatizo, unaweza ukaenda naye, ukaenda nacho mpaka choo cha kawaida, ukakiweka pale, ukaondoa hia, unalengesha kuna ile tundu, anajisaidia, akimaliza unakikunja, unarudisha ndani.
Okay. Ah, unaondoa hii.
Yeah.
Nilikuwa sija experience. Hapa kikaa vunji.
Havunji.
Hii.
Hawezi kuvunja kabisa, akikaa vunji.
Naam. Kwa hapa unakuwa umekitegesha kwenye tundu. Aha, alafu ana sasa ubunifu mmefanya wenyewe, mnaendelea na mafunzo zaidi.
Tumeimport kutoka nje sasa. Yeah.
Okay.
Na jinsi tunavyozidi kupata uwezeshaji ndivyo hapo tunapozidi na sisi kujiongeza katika kutengeneza baadhi ya vifaa tiba.
Kumbe Tanzania tuna uwezo wa kufanya kila kitu.
Tuna uwezo na tuko mbioni kabisa kuanzisha kiwanda cha dawa ili dawa tu tunatengeneza wenyewe.
Okay.
Na vile vile tuna mpango na mkakati wa kuanzisha senta zetu katika zoni zote za Tanzania: Dodoma, Mwanza, Tabora, Bukoba.
Safi kabisa.
Bukoba tutaweka ni Bukoba exactly, alafu kuna nyingine itakuwa Mtwara na Arusha.
Sawa sawa. Ili kuwasogezea huduma.
Kuwasogezea watu huduma karibu. Na unaponunua vitu kwetu sisi tuna deliver mpaka to the point.
For free.
Free. Free. Tunakuletea bila wewe kusumbuka. So, kuna wengine wanakuletea mpaka ukachukue stand. Sisi hatupeleki mpaka stand. Tunakuletea mpaka ofisini kwako kabisa.
Halo, uko wapi?
Yes.
Nyamanoro.
Unaletewa nyumbani kabisa. Kama una duka lako, una hospitali yako, tunakuletea mpaka hospitali.
Safi kabisa. Na mnapofikisha kuna elimu pia ambayo
Lazima. Hiyo ni lazima tukupe elimu ili uweze, kama ni vifaa viweze vikaa ukavitunza vizuri. Kwa sababu vina guarantee.
Okay.
Yeah.
Sasa labda nimenunua kifaa ambacho sikukitizama vizuri wala sikukifanyia uchunguzi, nimefika kule nimekuta labda hii imepasuka, naruhusiwa kuirudisha kwa ajili ya kubadilisha?
Yes. Yeah. Unaruhusiwa vizuri, unaruhusiwa na tukakubadilishia. Ndio maana hiyo guarantee. Ndio maana hiyo guarantee.
Okay.
Yeah.
Na nafikiri delivery ambayo mnaifanya kwa ajili ya kwenda kufanya confirmation kwamba hii kibwana kimefika, kiko salama, umeridhika.
Hivyo kiko vizuri au yes, ni pamoja na hiyo. Au vile vile sisi tu wenyewe tunaweza wewe tukakuamini moja kwa moja. Kwa sababu siri kubwa ya mteja ni kumwamini. Na unapoamua kufanya biashara lazima uaminike.
Sawa sawa.
Lazima uaminike.
Mmefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Yes.
Safari ilikuwaje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tumefunga safari, tumefika hapa salama kabisa bila matatizo yote.
Na mnaenjoy kuwepo Dodoma?
Na tumeenjoy sana kuwepo Dodoma. Watu wa Dodoma ni wakarimu, watu wa Dodoma ni waelewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashukuru sana. Na na imani kwa kipindi chote tutakachokuwepo hapa tutazidi kujifunza zaidi na zaidi Dodoma ni mji wa namna gani.
Sawa mzee wangu, pengine fursa hii ambayo mkuu wa mkoa ameipambania kuhakikisha anawavuta Dodoma, kipi ambacho unatamani kumwambia?
Yes. Kwanza kabisa namshukuru kwa sababu ni mmoja kati ya upendo wa wananchi wake wa mkoa wa Dodoma. Watafaidika mtu mmoja mmoja, vikundi na familia.
Sawa sawa.
Vile vile mahoteli, kuna guest house, kuna mama ntilie, kuna vijana wa bodaboda, kuna bajaji, hata madaladala watafaidika na fursa hii kwa kuongeza uchumi wao na vipato vyao kwa mtu mmoja mmoja. Yes.
Wale ambao wanatutizama sasa hivi sasa Tanzania, kipi ambacho unatamani kuambia kwenye nane nane hii?
Na yani ni vizuri kabisa. Mimi nimejifunza kitu. Nilikuwa siendi kabisa katika maonyesho ya aina yoyote. Lakini nimeanza kwenda kuanzia Sabasaba ya mwaka huu. Nimeona kuna tofauti kubwa. Kuna kitu mtu lazima utakipata. Nimekwenda pale, nimeangalia ufugaji wa samaki, nimeenda nimeangalia ufugaji wa kuku, yani nimevutiwa sana kwamba ni vitu ambavyo mtu ukiwa nyumbani huwezi ukavipata kwa ufahamu bila kwenda kutembea katika zile sehemu. Mbali ya hivyo, kuna bidhaa nyingi sana ambazo ukiziona Zinaweza zikakupa mvuto nawe ukapata ABCs ya kuweza kufanya katika maisha yako.
Kweli.
Yeah. Maana kukaa bure sio sana kutembea bure.
Si sawa na kutembea bure. Ni kweli.
Yeah.
Sawa mzee wangu, mimi nakushukuru sana.
Ndio
Kungekuwa dawa zinaonjwa ningeonja.
Okay.
Ila hapa sasa
Na sisi hatukuweka dawa kupatana na hali ya hewa ya hapa.
ya hewa. Okay.
Ndio maana anapata vizuri tu.
Ila dawa mtu akihitaji anapata. Zinatoka dawa zimekuja zipo sehemu ambayo ni cold press.
Kuna sehemu ambazo tunaweza tukamletea dawa akatumia.
Okay.
Yeah.
Hivi dawa kwa nini huwa haziwekwi sehemu yenye joto?
Kwa sababu zile pale zinapunguza ubora wake. Na ndio maana kila kwenye dawa kule kwenye box kuna sehemu ya temperature iliyowekwa pale.
Okay.
Sawa, iendane na hiyo temperature.
Iendane. Sawa sawa.
La sivyo utapoteza ubora wa ile dawa.
Wa dawa. Basi mimi nikawa najua labda dawa zinayeyuka ukiweka kwenye joto na nini.
Hapana, unapunguza ule ubora.
Kama najiuliza sasa sisi wa dawa mbona dawa haziyeyuki kwenye maduka?
Hapana, inapoteza tu ile potency yake ambayo ndio nguvu ya ile dawa.
Ndio.
Yeah.
Watanzania wanaenjoy sana huduma zenu. Natamani kujua utofauti wenu na watu wengine ambao wanafanya huduma kama ya kwenu.
Kwanza kabisa ni bei.
Bei.
Pili, jinsi tunavyowakaribisha, ukarimu wetu. Na tatu, ubora wa bidhaa zetu.
Mm. Okay.
Na mwisho kabisa ni ile delivery yetu tunavyopeleka, yani jinsi tunavyowapelekea mzigo, wanafurahi sana.
Sawa sawa. Sawa ndio. Mimi nakushukuru sana na niwatakie usherehekeaji mwema wa sikukuu za nane nane. Unajua watu walikuwa wanasema kwamba nane nane pengine inahusika na kilimo, ufugaji na uvuvi.
Kilimo, bidhaa za kilimo siku hizi ni full. Yeah.
Lakini kumbe kuna vitu vingine ambavyo wakija lazima wavikute vimeambatana na nane.
Wewe vikute of course. Moja ni kwa moja, mbali ya bidhaa za kilimo unaweza ukaleta bidhaa zozote kwa sababu ni sehemu ambayo watu wengi wanakusanyika.
Watu wanakusanyika.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni fursa mojawapo.
Sasa. Basi mzee wangu mimi nakushukuru sana.
Maana tusikariri.
Kwamba nane nane nikienda pale ni matunda, nyanya nyanya na nini.
Yeah, tusikariri, hapana, tusikariri. Maana bidhaa vile vile ni product.
Sawa sawa.
Umeona kama product nyingine.
Sawa mzee wangu, mimi nakushukuru ndio.
Mimi nashukuru sana.
Naona hapa ndo nani yenu address yenu. Hii ni Mwenge Bagamoyo Road, PO Box 1694, Dar es Salaam Tanzania.
1694, yes. Yeah.
Email ndo hii hapo.
Hiyo hapo.
Website iko hapo.
Hiyo hapo, yes.
Kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram napatikanaje?
Kwa kweli kwenye WhatsApp ndio tupo.
WhatsApp. Safi kabisa.
WhatsApp tupo. Na
Namba ambazo sasa pengine wakiwa wanahitaji huduma wanaweza kuwapata kwa haraka zaidi.
mara nyingi namba ambazo tunatumia hizi hapa
Kwenye business card hapo. Okay.
na hizi hapa ambazo ndio tunazitumia.
Safi kabisa. Ngoja mimi niwatajie kwa niaba. Nambari ya kwanza 0625 77 28 89.
Yeah.
Hiyo nambari ya kwanza.
Ya kwanza.
Akipigwa simu hapo wanapokea vizuri na maelezo yanaenda vizuri.
Ana moja kwa moja na maelezo yote atayapata bila matatizo yoyote.
Safi kabisa.
Yeah.
Sawa. Nambari hii ya simu ya pili ni 0677 27 49 72.
Yes.
Hii pia ikipigwa meseji
Bila matatizo, muda wowote unajibiwa kwenye WhatsApp.
safi kabisa. Afu huduma hii 24/7 eh?
Bado hatujaona 24 hours, ila kuna duka ambalo tunalifungua soon, litakuwa Mwenge katika ile hospitali ya jeshi pembeni, ambalo hilo litakuwa ni masaa 24.
Okay. Okay.
Yes, ambayo itakuwa ni jumla na rejareja.
Kila siku. Aha.
Yeah.
Kwa wale ambao wanahitaji jumla wanapata. Wanaohitaji rejareja wanapata.
Wanapata, wanataka rejareja wanapata. Ili kubwa litabaki sasa kufunga ile mizigo mikubwa ya kwenda sehemu mbalimbali.
Okay.
Maana tu kwa sasa hivi tuna soko kubwa sana la ndani ya jeshi. Unaona, ndani ya jeshi vikosi karibu ni vyote vinachukua dawa kwetu, na watu binafsi mmoja mmoja wanachukua kwetu, na hawa watu wa maduka ya dawa ya mafamasi na maduka ya dawa muhimu.
Okay. Unajua kuna watu pengine wanajiuliza wakisikia Suma JKT Pharmacy wanakuwa wanawaza kwamba hii ni kwa ajili ya jeshi tu.
Jeshi tu, hapana.
Hebu waambie.
Maana ya Suma JKT ni shirika la uzalishaji mali la jeshi la kujenga taifa, ndiyo maana yake.
Okay.
Yes.
Lakini sio kwamba inamilikiwa na jeshi.
Hapana, hilo shirika la uzalishaji mali la jeshi la kujenga taifa.
Safi kabisa.
Yes.
Kwa hiyo hii huduma ni ya Watanzania wote.
Watanzania wote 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 na dini zote, wageni wa aina zote, hatubagui, hatubagui in fact.
Sawa. Sawa. Kabila zote. Sawa mzee wangu, mimi hii karatasi naomba niende nayo ili nitakapokuwa nawaambia business card.
Nashukuru sana mtaji,
Ili nitakapokuwa nawaambia kuhusiana na SUMA JKT niwe na mlolongo wa maelezo mazuri ambayo
nashukuru sana, asante sana,
sawa mzee wangu, tuko pamoja. Mimi nawatakia nane nane njema na nitaendelea kuwa napita na huko nitakakokuwa napita naendelea kuwasisitiza waje waone, wasizani kwamba kuna vitunguu peke yake huko.
nashukuru sana, nashukuru sana. Na nyie kama watangazaji, watu wa media, naomba sana mfike ofisini kwetu Dar es Salaam.
Tutafika mzee wangu.
Karibu sana.
Asante sana.
Nikutakieni kazi njema na jioni njema.
Nashukuru sana mzee wangu. Nitakuja hapo nijaribie kulala kwenye hicho pia.
Karibu.
Fresh. Na mtazamaji wa Kayungilo TV, karibu sana kwenye banda la SUMA JKT ambapo leo nipo hapa ni kwenye maonyesho ya Nane Nane Dodoma, Tanzania. Maonyesho haya ni ya kitaifa. Kwa hiyo usifikirie kwamba kuna nyanya peke yake, kuna mifugo au kuna masuala mazima ya uvuvi. Hapana, humu ndani pia yako mengi ambayo ukifika una uwezo wa kujifunza, lakini pia kufahamu mengi zaidi. Ndio maana Magozi kupitia Kayungilo Media niko ndani humu kwa ajili ya kukujuza mengi zaidi. Hapa ni nyuma yangu kama jinsi ambavyo unaona kuna sabuni, lakini pia kuna nguo ambazo ziko hapa. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza na muhusika ambaye anasimamia vitu hivi ili tuweze kufahamu kipi haswa ambacho amewaletea Watanzania kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kwenye banda hili la SUMA JKT. Zangu, shikamoo.
Marhaba, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Mimi naitwa Magozi, mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Joseph.
Yes.
Karibu sana Dodoma, au mimi ndo nikaribie?
Hapana, mimi nakaribisha.
Sababu mimi mwenyewe ni mkaribishwaji.
Mimi nakaribia. Asante.
Sawa. Kikubwa zaidi ambacho umewaletea wana Dodoma kwenye kipindi hiki cha maonyesho ya Nane Nane ni kitu gani?
Hapa kikubwa kwenye sekta yangu mimi tumekuja na sabuni za maji, sabuni za miche, dawa za kusafishia masinki, kuna batiki, kuna vikoi, kuna na mashati pale.
Okay.
Yeah, hizi ni kazi za vijana wa kujenga taifa, jeshi la kujenga taifa.
JKT.
Kwa pale Mgulani hizi ndio kazi zao.
Okay.
Kwa hiyo wanapokuja pale tunafanya kuwafundisha na ni moja ya mradi tunaoendesha pale kikosini.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo kijana akiingia pale hatoki hivi hivi. Lazima anatoka na chochote.
Na ubunifu.
Otherwise akawe mzembe tu mtaani huko.
Okay.
Lakini kila kitu anapata pale.
Kuna watu wanajiuliza anapoenda JKT kwenye mafunzo pengine ni mafunzo ya kukimbia, kurukaruka peke yake, lakini kumbe kuna utaalamu mwingine ambao anaupata ujuzi.
Yeah, anapata. Kile kipindi cha kurukaruka ni kipindi cha muda tu. Baadaye huwa wanafanya vitu kama hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hizi sabuni zenu zina utofauti gani na sabuni zingine ambazo zinapatikana kwenye mitaa?
Tofauti iliyopo hapa ni kubwa. Sisi tunatengeneza kitu chenye ubora. Zile za mitaani naweza nikasema hazina ubora kwa sababu sisi ya kwetu ina mpaka viwango vya TBS. Kwa hiyo ndio maana nakwambia natengeneza kitu ambacho kiko na ubora kama unavyoona.
Okay.
Yaani bidhaa hii imepitishwa na shirika la viwango Tanzania, Tanzania Bureau Standard.
Viwango.
Kwa hiyo vitu vyetu viko na ubora. Ndio maana nakwambia vina utofauti na vile vya mitaani.
Sawa sawa.
Yeah, hiyo ndio tofauti kubwa.
Pengine kuna lita 5, lita 3, lita 1.
Tatu moja ndio.
Utofauti wa gharama na utofauti wa aina hizi za sabuni.
Gharama lita moja kama hii tunauza shilingi 2000.
2000.
Yeah.
Hii inastahili kwenye matumizi gani?
Hii tunatumia kwa ajili ya kudekia nyumba, chooni na bafuni.
Kudekia peke yake. Okay.
Yeah.
Kwa wale ambao sasa huwa wanapendelea kufulia sabuni ya maji.
Wanatumia hii hapa. Hii ni kwa ajili ya kufulia, kuoshea vyombo, kunawa mikono, kuosha magari.
Okay, pekee. Okay. Okay.
Yeah.
Hii ambayo hii bei gani?
Yes. Hii ni shilingi 10,000 lita 5.
Lita 5.
Yeah.
Hii ndio sawa na hii.
Hii ni kudekia tu.
Okay.
Hii ni kufua, kuosha na hivyo ndivyokuambia.
Lita 3 bei gani?
Lita tatu tunauza shilingi 6,000.
6.
Yes.
Ambayo hii na hii bei moja.
Hii ni moja. Tofauti iko kwenye hii tiles cleaner.
Hii.
Hii kwa ajili ya sinki, tiles ambazo zimeshika uchafu ambao hutaki kutoka kwa wakati. Tunatumia hii.
Sawa sawa.
Yeah, kuna lita 1, lita 3 na 5.
Lita 1 bei gani?
Hii ni shilingi 4,000.
4,000.
Yes.
Ambayo hii haina madhara yoyote kwenye mikono mtu anaposafisha.
Haina madhara kwa sababu tayari tushachanganya na vitu vingine.
Okay.
Yeah, siwezi kukutajia maana hii ni biashara.
Ni kweli.
Yes.
Hii pia bei gani?
Hii ni lita 5 ambayo ni 20,000.
5. 20,000. Hii lita 3?
Yes. 12,000.
12.
Yes.
Safi kabisa. Kwa utofauti pia wa hizi na zile ambazo tunanunua kule kwenye mitaa, kwenye maduka ya watu wanaotengeneza tengeneza.
Ukitoka hapo kwenye mitaa
Ubora.
Kikubwa nimekuambia ni ubora.
Sawa.
Huo ndio utofauti. Yeah.
Sawa.
Kwa sababu sisi tunatengeneza kitu chenye ubora. Sisi tunatoa huduma, hatutaki faida sana sana. Tunatoa huduma kwa jamii.
Sawa sawa.
Yes.
Pengine watu wanakaa wanajiuliza kwamba hivi vitu ambavyo mnavizalisha vinakuwa kwa ajili ya matumizi yenu au matumizi ya watu wote.
Mtu yote anatumia.
Okay.
Yeah.
Mtu
Awe mwanajeshi, awe raia, anatumia.
anaposikia SUMA JKT anakuwa anafikiria kwamba hata bidhaa zao ambazo wanazalisha ni kwa ajili ya matumizi yao.
Yeah. Hapana. Ndio maana mnatuona hapa kwa sababu ni kila mtu anaruhusiwa kutumia, na tumekuja hapa kwa sababu kuwasogezea. Sababu sisi pale kwetu tuna duka liko nje ya kambi. Sasa mtu anaposikia tena jeshini anakuwa anaogopa.
Yeah. Hicho ndio kikubwa ambacho nitaka pia ni.
Lakini mimi niwatoe hofu tu, wanakaribishwa. Yeah, wanakaribishwa.
Unajua mtu anapokuja hivi, anaposikia SUMA JKT pale, akiona gwanda gwanda zile za wanajeshi na nini, anakuwa anafikiria nikienda pale nitafanyishwa kichula chula, mazoezi ya hapa na pale. Hebu waambie Watanzania watoe hofu ili waweze kuwa na ujasiri wa kuja kutizama bidhaa zenu.
Okay, mimi wana Dodoma napenda tu kuambia au Watanzania wote kwamba ondoeni hiyo hofu, mnakaribishwa kwenye mabanda ya JKT kwa ajili ya kununua bidhaa ambazo mnazisikia tunazitangaza kama hizi sabuni, kuna nguo, kuna viatu, kuna furniture na mambo mengine mengi ya kilimo. Kwa hiyo karibuni sana, na waondoa hofu nyingi yeni tu, hamna kumrusha mtu kichura.
Sawa.
Hurushi kichura bila sababu ya msingi. Yeah.
Ufike pale upite tu kiusalama bila kelele bila nini, afu njoo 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 wewe chini.
Hakuna mtu mwenye shida na wewe. Hapana, hamna kitu kama hicho. Yeah.
Sawa,
Tukitoka kwenye maji kuna hizi za miche sasa.
tumezoea hizi zinatoka Kigoma.
Ni zamani, siku hizi tunatengeneza wenyewe Dar es Salaam. Na hii tumeiboresha zaidi. Hii tuna kitu tunaweka humu tunaita sodium silicate. Alafu tunaweka na dawa kwa ajili ya kuondoa upele, harara na chunusi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hii
Ndani ya hii ambayo mtu akinunua hii ina maana inaenda kumtibu ngozi.
ngozi na ataoshea vyombo, atanawa mikono, ataogea kama hivyo. Yeah.
Zamani hizi ulikuwa ukitumia zinawasha. Hizi za kwenu
Hizi haziwashi na zina TBS. Kwa hiyo hatubahatishi.
zile utofauti sasa wa zile ambazo zilikuwa zinawasha na hizi, kitu gani ambacho nyinyi mmepunguza mpaka haziwashi hizi?
Haziwashi. Kinachowasha ni caustic solution.
Okay.
Sasa sisi caustic solution tunaipima kutokana na viwango tulivyopewa. Ndio maana haiwashi.
Okay.
Yeah.
Hizi bei gani sasa mche mmoja?
Hii mche tunauza shilingi 3,000.
3,000.
Bei rafiki kabisa.
Ambayo carton moja mna package zinakuwa 10.
Zinakuwa 10, tunauza 30,000.
30,000.
Yeah.
Sawa sawa.
Na hiyo sodium silicate tumeweka kwa ajili iwe ngumu. Kwa hiyo ukishika hii tofauti na ile uliyozoea.
Ile ukiminya
Ukiiminya inabonyea. Sasa hii ina wiki moja tu. Kadri inavyozidi kukaa inazidi kuwa ngumu.
inazidi kuwa ngumu.
Kwa hiyo hata utumiaji wake kipande kimoja unaweza ukafua hata nguo 10 tofauti na ile uliyozoea.
Ile ukifanya fanya hivi imeisha.
Ehe, hata ukisahau kwenye maji ukienda pale ukirudi haipo.
Haipo, okay.
Imeshayeyuka. Kwa hiyo sabuni ni bora. Na watu wanasema kwamba haitoi labda huo upele wala harara. Matumizi ya kuogea, unajua kuoga kupo kwa aina mbili. Kuna kuoga kutoa uchafu na kuoga kutoa madhara mwilini. Sasa mtu akienda kutumia hii kama anataka kutoa upele, afu akaoga kama vile anataka kutoa uchafu, hatamponyesha.
Matumizi tupe elimu.
Sasa kwa hiyo hii kama unataka kutoa upele mwilini, unaoga kwa kujipaka hii sabuni, mwili unajaa povu, unakaa dakika 5 mpaka 10, povu ile linaingia ndani, afu ndo unamwaga maji.
Halitakuwa na madhara yoyote.
Haina madhara yoyote. Ikiwa na madhara wewe ni rudi hapo utanikuta.
Kwa sababu hizi ngozi zetu zina, niseme zina matundu ya kutolea hewa.
Matundu yapo hapo.
Sasa ninapopaka hii naziba yale matundu.
Haizibi, inaingia kama inatibu.
Haizibi. Ina mwenyewe ndani kwa ndani.
Inaenda inatibu.
Kwa hiyo haitanipa madhara yoyote.
Haina madhara yoyote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa wa mikoani sasa ambao wanahitaji huduma zenu, mnawafikiaje?
Kwa mikoani huwa tunawatumia. Yeah. Magari hapo tunatuma kwenye gari, anapokea mzigo, maisha yanaendelea.
Delivery inakuwaje? Free?
Inategemea anataka mzigo mkubwa kiasi gani.
Okay.
Kama ni mdogo basi tunachangiana. Kama ni mkubwa mzigo unakuwa ni wa kwetu sisi.
Nusu yenu. Okay.
Yeah.
Huku sasa kwenye kaniki.
Huku ni kuna batiki na vikoi kama unavyoviona hizi.
Hivi pia vinazalishwa na vijana.
Pale pale, yeah. Hivi ni vikoi, hizi ni batiki.
Sawa.
Na haya ni mashati ya batiki hizo kama unavyoziona.
Okay. Okay.
Yeah. Haichuji, haifanyi nini. Hii unatumia mpaka inashanika yenyewe.
Kuna zile ambazo kifua rangi inatapakaa kwenye sehemu ambayo unafulia.
Zinapauka. Yaani hii haitoi rangi.
Gharama begani begani.
Hapa sisi tunauza shilingi 25,000 hichi.
Kikoi.
Hichi tunauza 30,000 ya batiki.
Okay. Vyote hivi vikoi.
Hii ni batiki, hichi ni kikoi.
Aha. Hiki kikoi, hiki kitenge kikoi. Ni kikoi cha batiki
Kinataka kufanana na kinataka kufanana na kikoi na nani na kitenge.
na kitenge.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu hii nana wanaenda wanashona kama wanavyoshona vitenge. Ila hichi unajitandika tu, unajifunga.
Sawa sawa. Hizi?
Hivi ni vidogo vya hivi hapa kwa ajili ya ukishashona ile gauni lako anajifungia juu.
Okay. Okay. Bei gani hizi?
Yeah. Hii 15,000.
Mashati
Mashati tunauza 35,000.
35,000.
Yeah.
Ya mikono mirefu.
Mifupi.
Ah, mifupi.
Yeah.
Safi kabisa.
Yeah. Na hivi ni vipeperushi vya chuo chetu. Sisi tuna chuo kabisa.
Safi.
Tofauti na vijana hao wa Jeshi la Kujenga Taifa, tuna chuo ambacho kinabeba watu wote, raia, askari, wote, fani mbalimbali, kuanzia sijui ujenzi wa majumba, carpentry, welding and fabrication, IT, yani ufundi wote unaofahamu wewe, chuo chetu kinafundisha.
Watu wengine. Ambao wanakuja kujifunza. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wana, ila shida yetu tu hatuna hostel.
Aha.
Kwa hiyo wanakuwa ni watu wote wa kike wa kiume wanasoma.
Sio wa kike wala wa kiume, hostel hamna. Ila zitakuwepo hapo baadaye.
Baadaye ndio mipango iliyopo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo naona hapa location ni Mgulani.
Ni Mgulani ya Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Yes.
Kikubwa zaidi ambacho umekuja huku kwenye maonyesho haya na mpaka sasa hivi ambacho umejifunza kwenye maonyesho haya ni kipi?
Kikubwa nilichojifunza ni ushindani tu wa kibiashara. Yaani kupambana bidhaa yako iwe bora kuliko watu wengine. Hapo ndio utakuwa umefanikisha. Na kingine ni kuja kutangaza chuo chetu na vijana wanaoingia Jeshi la Kujenga Taifa wanafanya kitu gani. Sababu watu labda hawajui kule wanaenda kufanya nini. Wanafikiri labda ni mateso kama ulivyouliza mwanzoni. Hapana, kule ni mafunzo tu ya kawaida, baadaye wanaingia kwenye stadi za kazi kama hizi.
Sawa
Hicho ndio kikubwa.
sawa. Pengine sasa kwenye chuo hiki kozi aina ngapi ambazo zinatolewa?
Kozi za aina ziko zaidi ya 11. Yes.
Ambazo kila kozi inakuwa na ada yake.
Ada ni moja.
Ada aina moja, ila wewe ndio unachagua kwamba naenda kwenye fani.
Kusoma kozi fani gani?
Okay.
Sasa kuna long course na short course.
Okay. Short course inakuwa ya muda gani?
Short course ni miezi 3 mpaka 6. Kwa hiyo utachagua wewe.
Long course
Long course ni 2 years, ambao ndio ada yake ni the same.
2 years.
Haijalishi wewe unasoma nini. Lakini kama ni long course ada ni ndio.
Ajira sehemu. Kipi ambacho unatamani kuambia?
Mimi niwaambie kwamba kusoma sio kupata ajira. Yaani hilo liko wazi. Kusoma unasoma ili ujue mambo au ujue jambo. Swala la ajira ni kitu kingine. Ila kazi zipo. Nafikiri unaelewa kuna tofauti ya kazi na ajira. Kwa hiyo ajira ni ngumu kuipata. Ila kazi zipo. Nikisema kazi ni kwenda kujishughulisha. Umeshapata ujuzi wako, usikae tu useme oh, mbona mimi siajiriwi? No. Hakuna kitu kama hicho. Unajifunza, ukimaliza unaenda unahangaika. Unapata kazi za kufanya.
Sawa. Sasa baada ya kuwa mmewapa mafunzo, kitu gani ambacho mnakuwa mnawasaidia? Mmewasaidia kupata mafunzo, lakini kipi ambacho pengine mnawasapoti ili waende kujiendeleza? Kwa sababu kuna vijana ambao pengine ametoka kwenye mafunzo lakini anawaza namna gani ya kwenda kujiendeleza kutokana na kukosa mtaji. Sasa nyinyi baada ya kuwa mmewapa mafunzo hawa vijana, kipi ambacho mnawasapoti ili waende wakajiendeleze kwenye hiki ambacho wamejifunza?
Wapi hao? Maana wako vijana wawili, kuna wao wa JKT na wao wa chuo.
Hapo tupige kote kote.
Kote kote.
Tuanzie wa JKT.
Sisi hatuna support yoyote.
Okay.
Yeah.
Muda wa mafunzo ukiisha, arudi akaone namna gani ya kujisomea.
Support ya kufanya Yeah.
Okay. Kwa kote kote hapo.
Kote.
Ah, okay.
Sababu ukisema sasa uanze kuwa support, hiyo ni hela inahitajika. Si umenielewa eh? Sasa hiyo hela fungu hatuna.
Kwa wale ambao pengine wanatamani kuendelea kuwa vijana wenu, yani wamekuwa sasa ma trainer baada ya kuwa wameiva kwenye mafunzo, wanatamani kuendelea kuwa moja kati ya watu ma trainer, wanapata nafasi
Nafasi ya
ya kuendelea kuwafundisha wenzao kwenye hivi vitu ambavyo mnazalisha.
huwa wanatokea, tunaweza tukapointi mmoja mmoja. Kama tuna shida ya upungufu wa mwalimu, basi yeye anaweza akachukuliwa kwa kutokana labda na ufaulu wake. Kwa hiyo tunaona kabisa huyu anaweza akatusaidia kufundisha huyu au yule pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, kwenye mitandao ya kijamii labda mnapatikanaje au nambari zetu za simu ambazo wakiwa unawapigia yeye tutajia hapo ili wanaotutizama sasa hivi.
Zipo kwenye kipeperushi hapa. Namba za simu kuna 0713 43 43 64.
Okay.
Hiyo ni Tigo.
Sawa.
Ukija kwenye upande wa Voda kuna 0767 43 43 64.
Sawa sawa.
Yeah.
Hizo ndio nambari za simu ambazo
Ambazo zinapatikana muda wowote ukipiga simu una yeah.
24 hours. Okay.
Yes.
Sawa, basi mimi nakushukuru sana.
Hamna shida.
Mimi nitaendelea kuwa napita hapa ili kuendelea kutizama.
Mimi
Zile pia zinahusika.
hapana zile
Zile tofauti, sawa. Basi mimi nawatakia na nina njema, lakini pia nitaendelea kuwa mmoja kati ya mtu ambaye nitaendelea kuzungukia huku ili nione namna gani ambavyo mambo yanaenda.
haina shida, na mimi nakukaribisha sana.
Ndio.
Ya, karibu sana, na sio kutembea tu kutuoje. Basi ujaribu kununua hata bidhaa moja wapo ukajaribu uone test yake ikoje.
Ya. Hapa lazima niondoke na sabuni ili nikajitibu ngozi yangu vizuri.
Hamna shida. Hamna tatizo.
Haya, shukrani sana.
Karibu sana.
Haya.
Okay.